Lingine ndugu zangu, mimi nimesikitika kwenu sana,
Another thing, my brethren, I'm so sad to you, my dear, which makes you
ambao nafanya ninyi mna maisha ambayo hata nashangaa ni magumu sana.
to have such very hard life that is amazing, in fact.
Nyinyi mna wahubiri wenu, hata hivi mko ndani ya mobile zao.
You have your own preachers. Right now, you are inside their mobile phones.
Unikumbuke na hili, unikumbuke na hili, unikumbuke na hili, unikumbuke na hili.
You remember me with this? Remember me with this? Remember me with this? Remember me with this?
Umefulia nguo huyo mtu, ni maji hayo,
You have undressed for that man this water, then
utayaoga wataka hutaki,
you'll have to bath in that water whether you like it or not.
maana yeye ndiye anayekuombea.
In fact, he's the one who prays for you.
Sasa umekatika na ule mzizi, lile shina umekatika nalo, mzabibu umekatika nao.
Then you cut off from that root. You are cut off from the stem. You are cut off from the vine.
Sasa nyinyi matawi na matawi mnasaidiana,
Now as branches, you help each other.
mtafaulu nini?
How will you succeed?
Maiti inayotembea, sikiza hilo.
A corpse that is walking. Listen to that.
Sasa mliporudi kuheshimu sisi kuliko baba zenu,
And then when you return, you honor us more than your fathers.
na kweli mumejitolea sana kwetu sisi wahubiri, mumejitolea madaraja, mmejitolea kutulisha usiku na mchana, hata kuliko baba yako, hata mama yako.
And truly, you have volunteered yourself very much. To us as preachers, you have really volunteered. A church assistants have volunteered, feeding us day and night, even more than your father or your mother.
Amekuwa mhubiri ndiye mama, na tena ndiye baba, na tena ndiye mjomba.
Then the preacher has become the mother, and he's the father, and he's your uncle.
Ni kweli, maana anakusaidia kwa maisha yako kwa maombi,
It's okay because it's helping you with your life and prayers.
lakini msiache amri ya Mungu.
But don't leave the commandment of God.
Unaweza kuachia hata mhubiri gari yako, ha?
You can give the preacher your car, yes?
Gari yako, nyumba yako, vitu vyote.
Your car, your house, all things.
Baba haingii hiyo gari, mama haingii hiyo gari.
And the father doesn't bought that car. Your mother doesn't bought that car either.
Unaambia usiingie, hii ni gari ya mapasita hii, usiingie.
You tell him, don't enter into this car. This is for pastors, don't enter. What?
Munisemee, munisemee.
Then forgive me. You forgive me.
Mama shuka, fanya heshima.
Mama, get down. You should honor this car.
Tikiti hii ingia matatu hii.
Here's a fare for you to put a matatu.
Hebu mpisheni hiyo mama ingie hapa.
Oh, let no mother get inside here.
Kama anaingia, naacha gari ya mwanao unapewa na nafasi.
And she left the car of his son to go up without her.
Tuheshimu wa mama, wa baba, wa washirika wetu zaidi.
Let's honor the ladies, the fathers, and our followers a lot more.
Tuko pamoja.
Are we together?
Kumekuja simu hapa.
A phone call has come here.
Inatoka wapi?
Where from?
Ni huyo pasita wako.
It's your pastor.
Anataka hii, anataka hii, anataka hii.
He wants this and this and that.
Vitu vinaenda kwa pastor.
Now things go to the pastor.
Vitu vinaenda kwa pastor.
All items go to the pastor.
Vitu vinaenda kwa pastor.
So many things go to the pastor.
Wewe kama ni mwanao,
And you, if it's your son,
unalotendewa na mwingine au unamtendea mwingine.
whatever is done to you by somebody else, or you're doing it to somebody else.
Yesu anasema hilo neno kama unatendewa wewe, ungesikia vipi?
Jesus says, what if that thing was done to you? How would you feel?
Ungesikia amani kweli?
Would you have any peace again?
Ikiwa wewe huwezi hilo neno,
If you cannot manage the thing,
lakini mbona unalibandika mwingine?
but then why are you heaping it up on somebody else?
Unavunja sheria ya Mungu.
You're breaking the law of God.
Utapataje amani duniani?
How will you get peace on this earth?
Mpende jirani yako kuliko nafsi yako.
You love your neighbor.
Pende jirani yako kuliko nafsi yako.
Love your neighbor more than yourself.
Amen.
Amen.